Karibu sana mpendwa, natumaini huu mzima wa afya. Nami nakuomba wewe uliye mgeni katika chaneli hii kutokusahau kutoa sapota yako kwa kugusa katika sehemu iliyoandikwa subscribe ili uweze kupata mafunzo na madarasa yetu ambayo tunatoa kila wiki. Leo nipo kuongelea swala zima la kucha, jinsi gani unaweza kutibu kucha yako zilizoharibiwa na fangasi, zilizopondeka na vitu mbalimbali. Unawezaje kuzitunza na zibaki katika afya bora? Okay, kabla sijaendelea, labda niweke wazi au niweke sawa hili swala. Wale ambao wanafikiri kwamba kupaka rangi kucha zao ndiyo kutibu tatizo la kucha, hapana. Hiyo ni sawasawa na kutonga maji kwenye kinu, kwa sababu hapo unakuwa unaficha tatizo la kucha, hautibu tatizo la kucha. Okay, kucha inaweza kupata afya na inaweza kuharibiwa na vitu mbalimbali kama nilivyosema mbalimbali. Lakini kwa asilimia kubwa kucha huwa inaharibiwa na shughuli ambazo zinahusiana na maji, hasa kwa wale wanawake ambao shughuli zao zote zinategemea kushikashika maji. Na swali linakuja, je, wanawake wanaweza kuondokana na hiyo shida ya kushikashika maji? Haiwezekani. Kwao ni kitu ambacho ni lazima wafanye shughuli zao kwa kutumia maji. Hauwezi ukaosha vyombo usitumie maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwao. Sasa wafanye nini? Leo nimekuja na darasa hili ambalo linaenda kusaidia wewe mwanamke au mwanaume ambaye shughuli zako zinahusiana na maji na unapata changamoto hii ya kucha, kucha zako zimeharibiwa, fungus wanashambulia kucha yako, kucha yako haina mvuto. Basi kupitia darasa hili ambalo linaenda kukuelekeza wewe njia salama ambazo unaweza kutumia kuondokana na hiyo shida, au hata kama unashika maji kila siku, lakini kucha zako zitabaki kuwa katika hali ya usalama. Kwa sikiliza kwa makini ili uweze kujua kwamba jinsi gani unaweza kutatua shida hiyo au unaweza kukabiliana na hiyo shida ya kucha zako. Zipo tiba nyingi zinazoweza kusaidia wewe kutibu shida yako ya kucha, na tiba hizi hutegemea kucha yako imeathiriwa kwa kiasi gani. Kama kucha yako imezungukwa na uvimbe ambao una majimaji au unapata maumivu makali katika kucha yako, basi hapo kuna mambo mawili. Aidha, kucha yako inakuwa imekumbwa na mdudu au kucha yako inakuwa imetengeneza maotea. Yaani kuna kucha au kuna aina ya watu ambao kucha zao huwa zinaonyesha maotea, yani zinaota. Sasa zikiota zinaenda kudisturb ile nyama ya pembeni ambayo inapatikana kwenye kucha. Kwa hiyo inakuwa kama kucha inachimba nyama. Sasa wewe ukitembea au ukivaa viatu ambavyo vinabana, inamaanisha kwamba unatengeneza maumivu katika zile nyama nyama ambazo zinazunguka kucha yako, na hapo ndo shida inapoanzia. Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili, lazima tuwe makini. Unaweza ukasema kwamba una mdudu, kumbe ni kucha ambazo zimeotea. Alafu unaweza ukafikiri kwamba ni kucha ambazo zimeotea, kumbe una mdudu. Kwa hiyo ni kujua kipi ni kipi. Sasa kwa yule mtu ambaye kucha yake imekumbwa na mdudu, mdudu huyu huwa anamuita funza. Funza. Na mara nyingi funza huwa wanaingia kwenye kucha kutegemea na mazingira ambayo wewe upo. Mfano, funza wanakaa sana kwenye mazingira ambayo yana vumbi sana. Kwa hiyo kama unafanya kazi sehemu ambayo kuna vumbi au hauoshi viatu vyako vizuri, basi jua kwamba upo kwenye hatihati ya funza kushambulia kucha zako. Kwa nini nasema kucha huwa inashambuliwa na funza? Kwa sababu funza huwa ana mtindo wa kujificha kwenye uvungu wa kucha. Kwa hiyo huwa akiingia wenyewe wanajificha kwenye uvungu wa kucha yako. Kwa hiyo watapoendelea kukaa hapo wanakuwa wanazidi kuiathiri na hiyo kucha. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta kucha yako inakuwa haina shape nzuri, kucha yako imelika, yani wameharibu hadi kucha. Sasa nini ufanye ili uweze kuwaondoa hao wadudu? Kama utagundua kucha yako imekumbwa na funza, basi utafanya zoezi hili dogo ambalo linaweza kusaidia wewe kuweka kucha yako katika hali ya usalama na kumtoa huyo funza. Kitu cha kwanza Tafuta maji ambayo utachanganya na maji na chumvi, hakikisha kwamba ya vuguvugu. Utasafisha hicho kidole chako. Ukishamaliza kusafisha, basi utachukua kitu chenye ncha kali, unaweza kaa sindano, utaanza kukwangua ile sehemu ambayo unafikiri ipo mdudu. Ukishamaliza hapo, basi utahakikisha kwamba unamtoa huyo mdudu vizuri, na hiyo sehemu ambayo yupo huyo mdudu huwa najua lazima kuna usaa, basi hakikisha usaa wote unautoa. Ukishamaliza kutoa usaa, utasafisha vizuri tena na utapaka mafuta ya taa. Utapaka mafuta ya taa baada ya kumaliza. Kwa mafuta ya taa ukishamaliza utapaka siku hiyo, na siku ya pili utapaka, na siku ya tatu utapaka. Hapo funza hawezi tena kurudi, au kama kuna vinyemelea ambavyo umeviacha vya funza basi haviwezi tena vikakua. Hapo unakuwa umemaliza tatizo hilo la mdudu kidoleni. Na kwa wale watu ambao kucha zao zina grow, yani kuna maotea ya kucha, cha kukushauri labda unaweza ukaacha kuvaa viatu vyenye kubana sana, na kama ulikuwa unatembea umbali mrefu, basi unaweza ukapunguza kidogo kutembea kwa umbali mrefu, kwa sababu hiyo ni sababu ambayo inapelekea unapata hayo maumivu makali ya. Na alternative nyingine, basi unaweza ukazikata hizo kucha ambazo zinaotea. Unaweza kwenda kwa wataalamu wa kusaidia kuzikata hizo kucha ambazo zinatengeneza maotea na zina disturb hiyo nyama ya pembeni. Okay, kwa zile kucha ambazo zinakuwa zinaonekana kama jiwe au fangasi wametanda hiyo kucha, tiba ni moja tu. Haya unayoyaona ni majani. Majani haya yanapatikana misituni. Majani haya huwa tunatumia kubandika katika kucha hizo ndani ya wiki mbili. Unatumia dawa hii ndani ya wiki mbili, na kama kucha yako ilikuwa inakumbwa na tatizo la fangasi, basi fangasi hao huwa wanatoka, na kama imekumbwa na vidonda, basi vidonda hivyo huwa vinapona. Ila kwa wale watu ambao kucha zao yani zimekakamaa, yani zimeshakufa, huwa tunashauri kwamba watoe kwanza hizo kucha ambazo zimeshakufa, yani yale magamba ambayo yamenani, ndio waanze kutumia dawa hii. Hakika dawa hii huwa inasaidia sana. Ndani ya hizo wiki mbili utaona maajabu yake. Kwa hiyo kama umejaribu sana kutumia dawa nyingi na hujaona, hujapata mafanikio yoyote, basi unaweza kunitafuta kwa simu namba ambazo zipo kwenye description ya chaneli hii, na tukawasiliana tukajua jinsi gani tunaweza kusaidiana. Ya kama una doubt pia unaweza kunitumia hiyo picha yako ya kucha yako, tukaangalia kucha yako inasumbuliwa na nini, na nikakupa ushauri ufanye nini ili uweze kuondokana na hiyo shida ambayo uko nayo. Namba zangu zipo kwenye description, ukienda pale zote zinapatikana WhatsApp, unaweza ukanitesti na mimi nitaona testi yako na nitakujibu. Swali lolote niulize, nitakujibu on time. Okay, asante kwa kunisikiliza. Have a nice day.